Vyanzo vya kansa ni mrundikano wa madawa mengi ambayo yameingia mwilini. Yanapokuwa yameingia katika mwili, yanatengeneza hizo atom, zinakuwa haziwezi kutoka zile sumu kwa mekanizmu ya mwili kawaida, ndipo yanatengeneza kansa. Haya, kwenye uhalisia na ukweli wa kuishi na maabara za kitafiti kubwa duniani zinaelezea kansa inatokana na vyakula tunavyokula kila siku na maji au vinywaji tunavyotumia kila siku. Cha kwanza, mafuta. Mafuta ni chanzo cha kansa kikubwa sana, na ndio maana unaweza kukuta kwamba vijijini kansa hamna. Wenzetu kule kwa sababu ya ugumu wa maisha, kuna wengine hata mafuta hawatumii, na hata wakitumia mafuta wanatumia mafuta ya asili, anatumia mafuta ya mawese, anatumia mafuta ya alizeti. Tena alizeti yenyewe anakamua yeye mwenyewe pale nyumbani anatumia, hayaingizii zile preservative za kutunzia, yaani ni fresh jikoni. Ndio maana kijijini kansa si nyingi hivyo. Kijijini hawanywi maji ya chupa, kijijini wanakunywa maji ya mtoni. Nilikozaliwa mimi hata wamepelekewa mabomba, wamesema si hatulipii, kama hamtaki fungeni. Kwa nini? Mito ipo na tunakunywa maji ya mtoni. Wamesema sisi hatulipii maji, maji ni ya Mungu. Kama mmeleta mabomba mmejipendekeza, mkitaka chukueni. Na hawalipii. Hawalipii. Haya. Kansa inatokana na nini? Kwa sababu ya mafuta. Mafuta yanafanywa nini? Inashauriwa kitaalamu, unapokuwa umechemsha mafuta, labda unakaanga samaki au unakaanga kuku au kuna kitu unakaanga na unataka hayo mafuta tena yatumike kwa baadaye, ni makosa makubwa sana, ndicho chanzo cha kansa. Kama umefuatilia viwanda waaminifu huwaga havizimi mashine. Si kama nasikika vizuri? Viwanda waaminifu waliojipanga hawazimagi mashine, kila muda zinaunguruma. Na kuunguruma kwake si kwamba muda wote wanazalisha, wanatengeneza usalama wa vyakula. Unapokuwa umetumia mafuta, ukachemsha samaki, ukachemsha kuku, ukachemsha dagaa zako, ukishamaliza yale mafuta inabidi yamwagwe. Kama hayatamwagwa, ukayaacha yakapoa, yakimaliza kupoa kabisa 100% yakapoa, labda kesho yake mpaka yakatengeneza mpaka kuganda, alafu kayareheat, ukayachemsha tena, ukaweka chakula, kile chakula ndio kinasababisha kansa. Ni utafiti wa kisayansi. Maana yale mafuta unapoyareheat yanatengeneza atom, ambazo hizo atom zinapoingia mwilini ndio zinaenda kutengeneza kansa. Sasa wangapi ambao leo labda wiki moja hii hawajala mafuta yaliyo reheat, walioyachemsha mara ya pili? Alafu mnasema kansa imeongezeka, alafu chanzo hakijulikani. Tafadhali ndugu zangu, vyanzo vinaonekana. Ukirihiti mafuta, ingia hata kwenye mitandao unayoiamini, uangalie hayo mambo. Ni mambo magumu na ni mambo ya wazi kabisa na ya uhalisia. Ukirihiti mafuta, atom, atom carcinogenic, carcinogenic cancer. Kwa cha kufanya ni nini? Cha kufanya kinachotakiwa ni tuanze kuwa na ukweli huu wa kuishi, tuanze kuviepuka baadhi ya vitu. Akina mama wote, sio wawili au watatu, wote wanaotafuta ujasiriamali kwa kujitafutia riziki ya kula wanalihiti mafuta. Kuanzia huko feri, kuanzia huko mitaani wanaotuuzia kuku, miguu ya kuku, wanaotuuzia samaki, wanaotuuzia hizi kuku zenyewe, machips, chips haya, wote wanalihiti mafuta. Na wakati mwingine tunaposema chips ni mbaya, watu wanahisi hata kama ni mafuta fresh ni mbaya. No, chips sio mbaya, ila ubaya wa chips ni ile kurihiti mafuta. Maana wao wanarihiti, yakipungua tu wanaongeza, yakipungua wanaongeza. Unaweza kukuta mtu ana miezi 6 anakaanga chips, hajawahi kumwaga mafuta. Wewe unaweza kumwaga mafuta kwa maisha tulionayo, alafu unafanya biashara ya chips. Kwa hiyo anaongeza tu. Maana unapiga atom ya miezi 3. Atom ya kulihiti mafuta ya miezi 3, anaongeza tu, anaongeza tu. Tutaishi vizuri kweli? Nguvu za kiume zikipungua tunashangaa. Nguvu za uzazi zikipungua tunashangaa. Maana si pekee tu kwamba ni atom inayoweza kusababishia changamoto katika miili yetu, kutuletea vyanzo vya kansa pekee, bali inatusababishia hata mwili wenyewe kuwa dhaifu. Kwa sababu umerihiti mafuta, more reheat, more dangerous. Yaani jinsi unarihiti kwa asilimia nyingi zaidi, ndivyo jinsi pia unaitengenezea riski kubwa zaidi. Ndio maana wanaotumia chips Wewe kwenye hatari ya namna hiyo, unaweza ukashangaa unapata kansa mpaka unasema Mungu wangu, mimi pombe sinywi, mimi sivuti sigara, mimi sifanyi nini, hii kansa natoa wapi jamani? Au nimerogwa? Mwingine anaanza kuhisi amerogwa. Kumbe sio kurogwa, ni vitu vipo na vimetokea na unavishiriki kila kukicha. Haya, tutoke kwenye mafuta. Pointi namba 2, chanzo cha kansa: maji ya kunywa dukani na vinywaji vya dukani, soda zote pamoja na vinywaji vya dukani ni sababu vilivyoko kwenye vyombo vya plastiki ni sababu ya vyanzo vya kansa. How? Sayansi inaeleza chupa ya maji haitakiwi kupita moja kwa moja kwenye mionzi ya jua. Inapotokea mionzi ya jua ile wanaita ultraviolet rays ikaichoma hii chupa, ina bidhaa ndani, maana yake zile ultraviolet rays zinaingiza atom humu ndani kwenye chupa. Hizo atom zikishaingia ndani ya chupa, maana yake kile kinywaji kilichoko ndani kinapata contamination ya zile atom. Sasa hata ukiyatoa kwenye jua yakaenda yakapoa, sio sababu ya kuimaliza hiyo atom, ila utakapokunywa sasa zile plastic, chembe chembe ndogo za plastic, microplastics zinaingia mwilini. Zinapoingia mwilini zinachagua pa kwenda. Zikichagua pa kwenda zinatengeneza atom. Ndio maana wengine utakuta anapata kansa ya haja kubwa, mwingine anapata kansa ya sehemu ya uume, au mwanamke anapata sehemu ya mbele kansa, mwingine anapata kansa ya utumbo. Ukimwangalia maisha yake ya kawaida tu, mpaka mwingine anaenda kwenye maombi sasa anasema nimerogwa. Ndio maana maombi wakati mwingine hayatendi, kwa sababu mengine inabidi utibiwe, sio ombewe. Kwa sababu ya Mungu yanaeleza hili tatizo inabidi utibiwe, sio kuombewa. Na ndio maana tunasema yapo ya Mungu na yapo ya Mungu yanayotenda, yapo ya Mungu yanayotibu, yapo ya Mungu yanayofundisha kama hivi tunapozungumzia, yapo ya Mungu yanayoombewa. Sasa umepata kansa alafu naenda kuombewa. Yapo ya Mungu yanayoruhusu kansa itibiwe, na ndio maana tunakuwa na miti tiba zinazotibu kansa. Lakini tukiachia mbali hapo, tutoe tu mfano mdogo kama nilivyoelezea mwanzo wa kulihiti mafuta, wengi tunashiriki karibia kila siku. Tutoe kwenye upande wa vinywaji. Tanzania imekuwa ikijitahidi kupitia TBS kuhakikisha yale magari yanayosafirisha vinywaji yawe covered, yani yawe yamefunikwa, na yafunikwe na jinsi ambavyo haiwezi kupitisha ile mionzi. Lakini changamoto tulionayo Afrika, bado yale magari mengine ni ya chuma, yakichemka kama yamekaa kwenye jua muda mrefu, yanarihiti pia zile chupa nyingine, mpaka unakuta kabisa, yani natoka kwenye gari ukigusa nasema ah, ya moto inaunguza, inaunguza. Na kwa bahati mbaya wengine kwa sababu ya kutokuwa na elimu, maana tumekuwa tukitoa ushauri tunasema jitahidi angalau utumie maji ya uvuguvugu, hasa asubuhi, tumia maji ya uvuguvugu hata glasi moja, utaona una sweat, inatoa sumu, ni kawaida. Sasa wengine baada ya kupata hayo maelekezo, ananunua maji dukani, anaweka kwenye gari kwenye kioo, yanapata joto, ndipo anakunywa, anafarijika na kunywa maji vuguvugu, kumbe anajiua. Tena ni sumu mbaya sana, bora asingekunywa kabisa, kaacha. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi, hivyo ndivyo vyanzo vya kansa. Na hapo tumezungumzia kansa, ipo siku tutazungumzia magonjwa mengine. Muda wa maswali utafika. Kama una swali uliza. Naweza kafika hatua ukajiuliza kama mbona ndio maisha tunayoishi. Lakini ya Mungu hajaruhusu upate kansa. Anza kujitahidi kuepukana na mambo ya namna hiyo, kwa sababu baadaye ndio ataleta shida ya wewe kuwa kilema. Ndio maana hata lifespan yetu imepungua. Watu walikuwa wakiishi miaka 100, wakiishi miaka 150, na wengine hata wakifanikiwa kuishi miaka 200. Lakini leo ndugu, ukifanikiwa kuishi hata miaka 70, unaishi lakini kwa mateso makubwa sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr.
Bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.